Kitego uchumi kwa wanasiasa wetu muda mrefu, wakati wanatutumia sisi kama chombo ya kwamba kabila hile ni mbaya, kabila langu ndio sawa. Lakini baada ya uchaguzi ya kura wanaketi katika kwenye gizani saa 8 saa 6 usiku wakisemezana watu wote pamoja, kabila wote, wakisema wale wakumbavu wamelala. Sasa tupange sisi kama biashara yetu kama viongozi. Lazima tujue ya kwamba wananchi tumekuwa muda mrefu tukichezewa na viongozi kwa misingi ya ukabila. Viongozi wetu hawana ukabila, lakini wanajenga ukabila ndani wetu ili watumie kama chombo ya kuweka pale juu mahali wanataka. Jambo langu ya mwisho, ningependa kuwarai walinda usalama wa hapa Kenya, haswa upande wa polisi. Ninaomba mandugu zetu, madada zetu, ya kwamba jinsi ninavyonunua unga katika kwenye duka ama duka kuu ambayo inajulikana kama supermarket, ya kwamba wewe pia unagharamika jinsi nagharamika, kwa sababu sijawahi enda katika kwenye kituo ya polisi nikapata kwamba kuna kantini ya serikali ambao wameletewa chakula ama unga ambao wananunua katika bei ya nafuu kama kule kambi ya wanajeshi. Ningependa kuwaomba mandugu zetu wa askari ya kwamba gharama hii ambayo inanifinya kama mimi inakufinya kama polisi. Imewadia wakati pia nyinyi mchukue msimamo kama nyinyi ya kwamba shilingi 60,000 leo hii kama polisi ukilipwa shilingi 60,000, serikali ya William Ruto anachukua shilingi 20,000, unaenda nyumbani na shilingi 40,000. Akienda akidai ya kwamba unalipa ushuru ya nyumba, ushuru ya kadha wa kadha. Ukifanya bajeti ya shilingi 10,000 ndugu yangu, leo unamtengenezea William Ruto ushuru yake binafsi shilingi 880. Ukinunua zile bidhaa yako ukiweka katika kwenye troli, unapoenda mahali ambao unalipia pesa zako ambao bajeti umepiga hesabu ya 10,000, pale risiti ikitoka inatoka shilingi 10,880. 880 ndio ushuru ya William Ruto. Bado mwenye duka ama mwenye supermarket hajalipwa ama hajamlipa Ruto. Lazima tukubalie ushuru inanufinya, inakufinya. Ushuru hii haijui kwa bila. Ushuru ambayo imewekwa ama financial bill ajui kwa bila, kwa sababu mambo ya fuel levy. Fuel levy unaambia kwamba mafuta hatujaweka tax, lakini fuel levy iko ndani. Lazima ujue ya kwamba sisi wote kama Wakenya tumefinyika vilivyo. Ninaunga wale vijana, come Monday, come Tuesday, come Wednesday, come Thursday, come Friday, come Saturday, come Sunday, come Monday.
Gen Z power.
Haya, ukimalizia
Tuko maandamano ya kwamba tuko Gen Z power, Gen Z power, Gen Z power, Gen Z power.
Gen Z tuna donjo Tuesday. Tuna donjo Tuesday. Power. Power.
Hatutakubali kudhulumika, hatutakubali kusurutishwa wala kugandamizwa ndani ya taifa letu ya Kenya. Asanteni sana.
Kudonjo ya Gen Z manze. Tuna donjo Tuesday.
Gen Z tuko wengi. Haya.
Gen Z tuko wengi leo.
bana,
Wacha tuongee kama ni mingi dakika mbili mbili kila mtu aongee.
wewe ndo mwesh. Acha nikuhesabie.
Asante sana Omosh Jakababa 1 hour.
Yes.
Raz ungekuwa nyuma.
Musikilizaji wa Raila Amolo Odinga, kitu ambacho ama kitu ambaye kitu ambayo ama kitu ambacho Honorable Raila Amolo Odinga ataniambia ndio nitafanya. Mpaka sasa mimi kama Omosh Jakababa 1 hour nasikia kuna maandamano ya JSC, sijui GSU, hata ikiwa GSU, ikiwa GSC, ikiwa GSD, mimi kama Omosh Jakababa 1 hour siwezi toka naenda maandamano kama sijui maandamano ni ya nini.
Gen Z. Eh, Finance bill.
Revolution.
Tuweze kudanganyana ati
Tunagodha
saizi wanaenda sijui tuende town kungodha, endeni mgodhe. Lakini mimi kama Omosh Jakababa 1 hour msikilizaji wa Honorable Raila Amolo Odinga, mimi kama Omosh Jakababa siwezi toka naenda maandamano bila sauti ya Raila Amolo Odinga.
Ya Rao.
Tuweze kudanganyana ati sijui kuna maandamano ati tutoke tuende town.
Ni ukweli.
Maandamano sijui ni JSU, JSC,
Jay-Z, Jay-Z, Gen
Gen Z.
Gen Z.
Na Gen Y.
Z, eh.
Ati maandamano sijui ni ya Ngodha, inaitwa ati maandamano ni ya Ngodha.
Godha.
Mimi nitangoja Raila Amolo Odinga aseme ndio nitatoka. Kwa nini nasema hivi? Nimeona maandamano, lakini hii maandamano ya Ngodha, unaona Ngodha, hii maandamano ya Ngodha hii ya Tao, mtu anaenda maandamano na gari, anapaka gari, anaenda maandamano.
Godha.
Mtu anakuja na V8 anaenda maandamano. Mtu anakuja na
iPhone, eh?
tablet ati maandamano.
Reject.
Mtu anakuja na magari kubwa kubwa ati ni maandamano. Enda enda.
Jay-Z power.
Je, haya hizo tunasikia?
Gen Z.
Donja, ni kudonja tu.
Si unasikia ni kudonja?
Eh, tunadonja.
Si unasikia kudonja sijui Ngodha.
Democracy, democracy.
Eh.
So imefika wakati Kenya hatutaki kusikia ati mimi ni muja, mimi ni mka,
Mimi ni nini?
mimi ni
Mimi ni msafiri.
Ni mteso.
Kenya ati ni mja, muka,
Muka.
musi, mulu,
Eh. Eh.
muka.
Eh.
Hiyo sasa hiyo kitu tunatoka.
Meisha.
Hatuna huo hiyo,
Tunatoka hapo.
Meisha.
hatuna huo. Hatuna huo.
Imeisha.
Lakini mimi kama Moses Jakababa 1 hour,
Hatuna huo.
Eh.
kwa nini bado siendi maandamano ya hawa? Wanaongea lugha yenye sisikii. Maandamano wanaongea sisikii maandamano.
Tembe tete.
Ati oh wagu ya ngodha arugu aye sasa wo.
Oza, oza.
Oza.
Tunataka maandamano kusema mbele mbele.
Oza.
Maandamano inataka akili. Maandamano inataka mtu ako strong. Kula siba asubuhi, beba bag, weka mawe, enda town.
Jay-Z hatutaki dimanga.
Eh?
So ile
Amani.
Hatutaki dimanga.
mimi kama moja kama ile nani JSU, JSU,
Jay-Z hatutaki dimanga. Hatutaki dimanga. Jay-Z
Gen Z.
JZ, sawa JSC.
hatutaki dimanga.
Haya, wamesema maandamano yao ni amani.
Amani.
Hatutaki dimanga.
Eh.
Mnafanya maandamano vizuri, lakini wacha nimalizie.
Eh.
Nikimalizia on
Monday.
Monday kama kawa nitakuwa kwa nyumba yangu.
Monday. Kama dawa.
Ah, bwana.
Oh, nitafungua TV, nitafungua Radio Jambo on Tuesday
Gen Z.
One Jay-Z.
Eh.
asubuhi na mapema.
Eh.
Eh.
On Tuesday,
Eh.
Eh.
on Tuesday,
Eh.
Eh.
on Tuesday,
Eh.
Toboa.
mimi kama Mos Jakababa 1 hour nitaamuka asubuhi na mapema nifungue TV yangu.
Eh, toboa. Eh.
Wachane Nuru. Jay-Z power.
Power!
Jay-Z power.
Power!
Power.
Songeni nyuma bwana, songeni nyuma.
Okanga support Gen Z.
Haya, songeni nyuma kidogo.
Wachaneni Okanga kwanza onge.
Nuru ata support, Nuru ata support.
Haya,
Nuru hata ongelee siasa.
Nuru anaongelelea mambo ya kwake kwanza.
haya, asanteni sana watu wa media.